Bwana wabariki.
Amen.
Tuulize, mbona atakayebatiza anavaa suti? Suti sio kitu hii. Sawa. Kwetu tulishabatiza na masuti mengi sana.
Mm.
Yaani hiyo suti ni nyama kile unabatiza. Hiyo si ni nguo tu utafuliwa. Haleluya.
Amen.
Amina.
Kabla tujabatiza tutasoma kwanza neno hapa katika kitabu cha Mathayo. Hili ni neno ambalo limesumbua watu muda mrefu, ambao watu wengi sana wameshindwa kuelewa mapenzi makamilifu ya Mungu katika hili jambo.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Nasoma katika Mathayo 28, inasema hivi. 28, Mathayo mtakatifu sura 28 na mstari wake naanza 16. Na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule uitwayo uliowaagiza Yesu. Nao walipomwona alimsujudia, lakini baadhi ya waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni, mamlaka yote. Hilo ni la kwanza. Kwa mfano, akija hapa Mama Samia, sawa, anasema Mzee Edward, nakupa mamlaka yote Zanzibar na bara. Nani ndo rais?
Edward.
Yeah.
Hivyo rais ni nani?
Edward.
Edward.
Anasema Edward, nakupa mamlaka yote, yaani kijeshi ni wewe, sijui kinini, bunge ni wewe, kila kitu ni wewe, Tanzania bara na Tanzania Zanzibar.
Mm.
Hivyo rais ni nani?
Ni Edward.
Edward.
Ni Edward.
Amen.
Rais ni mamlaka.
Mm.
Sasa Yesu naye akasema hivi hapa. Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni, amen,
Mm.
Amen.
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Mkiwafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Mm. Mm.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa nataka niongeze kidogo hapa. Amen, amen.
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 Naongeza hapa katika kitabu cha Marko 16 na mstari wake wa 19 inasema hivi: basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu, akaketi juu ya mkono wa Mungu, na wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizoambatana nao.
Mm.
Amen.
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 Sasa huku kuhubiri ambako kunaandikiwa hapa, hawakuanza kuhubiri siku ile ile, maana siku ile ile baada ya Yesu kuwaambia vile, hawakuanza kuhubiri. Yesu aliwaambia hivi, enendeni kwanza Yerusalemu, mkae huko mpaka Roho Mtakatifu aje, alafu ndo muanze kuhubiri.
Amina.
Semeni amen.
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 Luka 24 mstari wa 50, akawaongoza mpaka Betania, akainua mikono yake akawabariki. Ikawa katika kuwabariki alijitenga nao, akachukuliwa juu mbinguni, wakamwabudu. Kisha wakarudi Yerusalemu wenye furaha kuu, nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu.
Mm.
Amen.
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 Sasa ukipanda Luka 29:44 inasema hivi: kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima niyatimize yote niliyoyaandikwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maana ya maandiko.
Andiko. Amen.
Amen.
Amina.
Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanzia tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini sawa, kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Juu.
Amen.
Aha. Ina maana katika Mathayo 28:19 Yesu alipowaambia enendeni ulimwenguni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hawakuanza kubatiza hapo hapo.
Amen.
Amen.
Amina.
Aliwaambia nendeni kwanza wapi? Yerusalemu, awaletee Roho Mtakatifu, awape akili wafahamu maana ya nini,
Ya maandiko. Amen.
sababu maandiko inasema kwa jina. Kwa nini?
Kwa jina.
Kisha mwenye hilo jina ndiye Baba, ndiye Mwana na ndiye nini? Lakini ni kwa nini?
Kwa jina.
Kwa jina. Jina hili Baba ni jina. Kila aliye na mwana ana cheo cha kuitwa baba. Haleluya.
Amen.
Mwana ni jina. Kila aliyezaliwa ana cheo cha kuitwa mwana.
Mwana.
Na Roho Mtakatifu ni nguvu za Mungu.
Amina.
Amen. Kwa hiyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu sio majina ila ni vyeo. Sasa nendeni mkabatize kwa jina la mwenye hivyo vyeo.
Amen.
Naelewa maandiko hapo? Kwa mfano, huyu anaweza kawe ni fundi seremala. Sawa? Fundi seremala ndio jina lake. Huyu anaweza akawe fundi wa kupiga mabati. Mpiga mabati ndio jina lake. Huyu anaweza akawe, unajua kazi gani nyingine bwana? Kazi yake nyingine.
Awe dereva.
Ah, dereva. Ah, una kitabu kizuri bwana. Huyu tena akawe ni dereva. Dereva ndio kazi yake.
Hapana.
Sio majina yake hayo. Lakini jina lake ni nani? Liberatus. Sasa ukiambiliwa nenda pale kwa mzee Edward ukamwombe akupe pesa kwa jina la dereva, fundi mbao, fundi mabati, kwa jina. Utauliza sasa hilo jina njoo nani? Kisha sasa uambiwa hilo jina pale kwa mzee Edward la mtu ambaye ni dereva, ni fundi mabati, ni fundi mbao, huyo mtu pale jina lake ni Liberatus.
Amina.
Sasa ukifika pale unasema nakuja omba pesa kwa jina la Liberatus.
Amen.
Sababu fundi mbao sio jina. Wafundi mbao ni wengi.
Amina. Amen.
Fundi mabati sio jina. Wafundi mabati ni wengi. Jina lake ni Liberatus.
Amen.
Yesu naye akaambia wa mitume, enendeni mkawabatize kwa jina la mtu ambaye ni Baba, tena huyo huyo Baba ni Mwana, tena huyo huyo Mwana ni Roho Mtakatifu. Jina sasa ni nani? Wanafunzi wakaenda Yerusalemu, wakakaa mle ndani. Ilibidi wote wapewe ufunuo na nani? Na Roho
Mtakatifu.
Sasa siku moja ya Pentekoste, Roho Mtakatifu akashuka,
Amina.
akawaambia hivi, mlipewa jina hili kwa kuondolea dhambi, ni jina hili, na lote mlitendalo mlitende kwa jina hili.
Moja. Amen. Moja.
Kama kuombea wagonjwa ni kwa jina hili, kama ni ubatizo kwa jina hili.
Moja. Moja.
Ndio Petro akaambia watu, tubuni na mkabatizwe kwa jina la nani?
La Yesu.
Yesu Kristo.
Ina maana ule Baba, Mwana, Roho Mtakatifu tena ndiye nani?
Bwana Yesu Kristo.
Ndio maana katika kitabu cha Yohana sura ya 14 ukianza mstari wa kwanza, Filipo alipouliza Yesu akasema tuonyeshe Baba yatosha. Yesu alimwambia Filipo, na kushangaa Filipo, na kushangaa, ninakula na wewe na hujanijua.
Amina.
Filipo, tunatembea na wewe na hunijui.
Amina.
Filipo, tunakula na wewe na hunijui.
Amen.
Unasema tena Filipo, nikuonyeshe Baba. Ukiona mimi unaona Baba.
Baba.
Baba yu ndani yangu na mimi ndani ya Baba.
Baba.
Haleluya.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ina maana Yesu ndiye Mungu Baba. Yeye tena ndo Roho Mtakatifu.
Amina.
Alisema sitawaacha yatima, naja kwenu tena, nanyi nitakuwa pamoja na nyinyi mpaka mwisho wa dahari.
Amina.
Ulimwengu hautaniona, lakini nyinyi mtaniona.
Taniona. Amen.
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 Amina.
Roho Mtakatifu maanake Mungu ndani ya mwanadamu.
Amen.
Amina.
Amen. Yeye tena ndiye mwana. Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuweko naye neno alikuwa, naye neno ni Mungu.
Mungu.
Ukipiga Yohana 1:14, huyu neno akafanyika akakaa miongoni na utukufu kama wa mwana pekee atokaye.
Mwili mwetu mwana pekee.
Ina maana Roho Mtakatifu, Mwana tena ni yeye Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Amina.
Roho Mtakatifu ni yeye Yesu Kristo.
Amen.
Baba ni yeye Yesu Kristo.
Amina.
Ndio maana leo ubatizo wa kweli ni katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ndio maana ndugu yetu Rube, tutakubatiza katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Na ubatizo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 Nipasome hapo haraka, msishtuke na mvua. Hata inyeshe mvua ya majiwe, sisi tutawakinga sote hapa.
Mm. Mm.
Tukirowana juu ya Yesu kuna shida?
Mm.
Sisi tutabadili nguo nyumbani.
Mm.
Hey. Kwa hiyo mvua kama itanyesha, kama itanyesha ni ya kwake huko.
Mm.
Sisi tunafanya kazi ya Baba.
Mm.
Hivi mvua inaweza ikatutishe?
Ah ah.
Hapana, sisi tutishike na mvua, kwani sisi ni chumvi?
Hapana.
Haya, Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 inasema hivi: walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Mhm. Mm.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kwa kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Zenu. Takatifu.
Cha kwanza ni tubu,
Tubuni.
ndio cha kwanza. Hatuwezi kukubatiza kama hujatubu. Amen. Kutubu maana yake kuacha. Ulikuwa unaenda hivi, unageuka sasa kwenda hivi. Kutubu maana yake kuacha mabaya uliyoyafanya. Amen. Haleluya. Kuacha wizi uliokuwa unaiba, kuacha sigara uliovuta, kuacha pombe uliokunywa.
Mm.
Kutubu maana yake kuacha.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kuna tofauti kati ya kukiri na kutubu.
Ndio.
Kukiri ndio kuongea, lakini sisi tunaombwa na neno tutubu, maana yake tuache.
Mm. Tutubu. Amina.
Na Mungu huyu alimkataza tangu jana, alitaka vuta sigara, Mungu akageuza harufu ya sigara aliyopenda miaka yote iwe kama harufu ya maji, mpaka akaitupa.
Amen. Mm.
Haleluya. Amen. Ndugu, Bwana akubariki sana na karibu sana katika familia hii. Karibu sana. Hawa hivi ndio ndugu zako sasa, marafiki zako ndio hawa.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mm.
Amen.
Dada zako ndio wale.
Mm.
Ndiyo Bwana.
Katika ujumbe huu hatuna urafiki na wapagani.
Eh. Hapana.
Asiyeamini kwetu sio rafiki yetu.
Ndiyo.
Mm.
Katika ujumbe huu hatuna urafiki na mvuta bangi, mvuta sigara, mkunywa pombe, hatuna urafiki naye. Urafiki wetu ni watoto wa Baba ambao wanaenda mbinguni.
Mm. Mm.
Amen.
Katika ujumbe huu, amen.
Mm.
Ndugu, sikiliza vizuri. Katika ujumbe huu maisha ni ya utakaso. Kuishi maisha ya nini? Maisha ya nini? Hatuamini Mkristo kuwa mfanya siasa. Hati ndugu Lube leo ndio mwanachama mkuu wa CCM. Kweli? Nabii anasema siasa zote ni za shetani. Unasikia ndugu Lube? Hatuamini katika ujumbe huu kwambia dada nakupenda, unaona nakupenda, nafanya nikikuona roho inadunda.
Mm. Mm. Mm.
Kwetu hapa hapana. Katika ujumbe hapa ni maisha ya utakaso. Hao ni dada zako. Usije kesho ukalogwe ukaende kwa mmoja, unaona dada, mimi huwaga nakupenda sana na wewe usifanye hivyo. Amen.
Amen.
Hapa kila jambo linatembea kwenye utaratibu.
Amen, amen.
Hao ni dada zetu, lazima kuwaheshimu. Amen. Unajua mtu akitaka kuja nafasi mumwambie habari za anapokuja ili kwamba aelewe vizuri.
Eya.
Hao wanaokwenda Ulaya wanaambiliwa habari za Ulaya wakiwa Afrika, kwamba mnaenda Ulaya kule mwanamke ndio mtawala. Wanaambiliwa wakiwa huko. Kwa hiyo ndugu Lube naye anakuja katika familia ya Yesu Kristo, lazima tumwambie katika ujumbe huu, hapana kuvaa kama msanii. Vaa mavazi ya heshima. Unavaa vazi, hapa kuna picha ya Diamond, hapa kuna picha ya Wema Sepetu, hapa kuna picha ya Magufuli, hapa jamani, vaa kama Mkristo.
Amen.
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 Jiheshimu vizuri. Katika ujumbe huu hatuvai kanguo kale kana kupinya hivi, unatembea eti ndo kijana Lube ule sasa, Lube Ratusi. Hapana. Hapa tunavaa kama Wakristo.
Mm.
Amen.
Amen.
Eh.
Amen.
Katika ujumbe huu ni upendo.
Ndiyo. Amina.
Unapenda mpaka adui. Tuvumiliane katika madhaifu. Katika ujumbe huu ni heshima.
Ndiyo.
Heshimu wazazi wako. Heshimu mzee Edward, heshimu mama yako mzazi.
Haleluya. Ndiyo.
Hatukubali watoto wakosa adabu.
Hapana.
Hata mama yako awe hajaokoka, mheshimu.
Ndiyo.
Unasikia vizuri?
Amen.
Amen.
Oh, mama hajaokoka, kwa hiyo simheshimu, utaenda kuzimu.
Ndiyo.
Heshimu wazazi wako na heshima kabisa ya kweli, hapana ya unafiki.
Wa.
Ujumbe hatuamini katika wizi. Ati mtu ni mwana ujumbe alafu tena anaibaiba. Hapana.
Mm.
Toa cha kumi pia ni neno, hapana kuiba cha kumi.
Mm.
Kwanza wengi wa ujumbe wanaiba cha kumi. Wengi hapo ni weza wa pesa za Mungu, mnaiba sana na Mungu hapendi wa wizi.
Mm. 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 Mm.
Amen.
Amen.
Cha kumi unakula wewe mwenyewe, umekuwa sasa Mungu wako. Yaani za Mungu unakula na za kwako unakula zote.
Utaenda kuzimu. Amen. Hapana kuiba cha kumi Rube. Ukitengeneza dirisha moja, leta cha kumi kanisani. Tunaona wanazunguka kapo la zaka, weka cha kumi mle ndani. Amen. Unasikia ndugu yangu? Unapatapata tu tuhela kwa hivi hivi wewe. Ulikuwa Kongo au kutoa cha kumi. Ulikuwa hujaokoka, sawa, tunaelewa. Lakini sasa anza toa cha kumi. Amen.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Basi tunataka ingia katika maji. Sisi kawaida cha kwanza tunaombea kwanza maji, sababu mna mapepo humo. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunatakasa eneo hili liwe sahihi na salama kwa ajili ya kazi ya ubatizo.
Mm.
Kila nguvu za shetani, kila aina ya mapepo mabaya ishindwe na ikome katika jina la Yesu Kristo. Na tuingiapo majini Bwana, twende chini ya ulinzi na upako wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Amani yako iwe pamoja na sisi mwanzo hadi mwisho wa ibada ya ubatizo.
Amina. Mm.
Iwe ibada ya kipekee na ndugu Lube ajaze Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Ukabadili roho yake, ukabadili nafsi yake. Atoke hapa ni Liberatus tofauti, atoke hapa Liberatus tofauti, Liberatus ambaye ameokoka kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ndugu, kinachofuata ni kutubu. Amen.
Mm.
Na utakiri, utaongea yale ambayo unayakumbuka kwa sasa hivi. Amen. Ndugu, tutainamisha vichwa tukiombea ndugu yetu Liberatus. Kwa mfano, kama ulikuwa unakunywa pombe, unasema naomba Mungu anisamehe, nilikunywa pombe sana na kanisa linisamehe. Kwa mfano, kama ulikuwa unaiba, Mungu anisamehe, niliiba sana na kanisa linisamehe. Unajua hivyo, unataja kosa, unaomba msamaha, kosa, unaomba msamaha. Ukimaliza unashuka ndani ya maji kukubatiza. Haya, tuendelee kumwombea ndugu Libe. Karibu kwa kuomba msamaha. Karibu.
Nilikuwa mlevi sana kwa muda mrefu, Mungu naomba unisamehe. Nilikuwa mvuta sigara muda mrefu, nimeacha na tubu, naomba kanisa linisamehe. Katika shughuli zetu za ufundi kuna kudhulumu, kuna kudhulumu sana. Kwa hiyo kanisa naomba linisamehe
Na Mungu anisamehe.
na Mungu anisamehe. Pia kuna uzinzi uliofanyika, Mungu naomba nisamehe, pia naomba na kanisa linisamehe. Na mengine ambayo labda nitakuwa nimeyasahau katika hayo, naomba Mungu anisamehe na kanisa linisamehe.
Haya. Bwana bariki mpendwa wetu Lube na umsamehe yote aliyoyatubu hapa, ukayatupe katika bahari ya usahaulifu kwa jina la Yesu Kristo Mungu wetu, amen. Haleluya. Basi karibu kwa wimbo, muendelee kuimba wakati tunaenda majini, mimi na ndugu Lube.
Amen. Amen.
Nimekombolewa na Yesu aliye
Nehemia kwa bei ya mauti yake nimekuwa mtoto wake, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi kupita lugha kutamka,
Baba, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu,
ulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa mimi mwana wake kweli, nitamwona uzuri wake, mfalme wa Ajabu, na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu, muda kitambo atarudi ili aliponiwepo. Unakombolewa na damu ya Yesu, okombolewa. Mimi mwana wake kweli, kombolewa, na kombolewa na damu Yesu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli.
Karibu kwa mchungaji kumwombea sasa ndugu yetu. Sote tunaendelea kumwombea. Karibu.
Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu, wewe yule jana, leo, hata milele.
Amen.
Baba, tunakushukuru kwa sana wakati kama huu, kwa hii nafsi ambayo Mungu imeweza kuja kwako kwa mchana wa leo. Bwana Yesu, ulisema eti mbinguni malaika wanafurahi kwa ajili ya nafsi moja aliyetubu.
Amen. Amina Bwana. Amen.
Na ndugu Libe, Bwana Yesu Kristo.